Kuna vitu viwili leo nitavitaja. Kimoja kinaitwa telepathy katika psychology. Kimebainika katika miaka ya karibuni kitu kinaitwa telepathy. Nafsi zinaweza kusemeshana bila kuwepo chombo chochote cha mawasiliano. Hilo washaligundua, lakini linataka mazoezi na utaratibu wake. Anaweza kuwa mke wako yuko nyumbani sasa hivi, halafu anataka kukumbusha kwa sukari imekwisha. Anakaa kwenye msala na kufumba macho, anafanya mambo fulani, asema ya Rabbi, ya Rabbi, mjalie mume wangu akumbuke kwa sukari imekwisha, au anipigie simu. Basi wewe unatoka tu kusali hapo, sema sijui sukari kule nyumbani ipo, bora nichukue. Unakwenda na sukari, anasema alhamdulillah rabbil alamin. Nilikuwa naomba sana ukumbuke jambo hili. Ipo hiyo, na watu wa dini wanayo telepathy, wameshafika parefu sana. Kuna shekhe mmoja alikuwa anatunga mashairi ya kidini, akakaa mahala akakwama, akasema shairi hili mpaka nimpate mtu fulani, ya Rabbi muongoze, tukutane, anambie. Basi siku moja akatoka hivi njiani, kakutana, shekhe, vipi lile shairi ushamaliza kutunga? Bado kuna sehemu umekwama. Ipi? Akamtaja hiyo, sema hivi, akamkwamua pale pale, akaandika. Inaitwa telepathy. Lakini nitakupa na wewe inayokuhusu wewe binadamu wa kawaida tu, katika kiwango cha chini kabisa telepathy na wewe unayo. Kuna siku unaweza kuwa umetoka una mawazo tu, fulani sijamuona siku nyingi, sijui nitampata wapi. Unakwenda hatua 10, vap, huyo hapo. Eh bwana, sasa hivi nilikuwa nakufikiria bwana. Hiyo nayo ni telepathy. Tumefahamiana? Ndio maana kuna nyimbo moja ya Idi imeimbwa hapa Zanzibar, kila siku ya Idi inatiwa, nyoyo zinaonana, roho zasemezana, sishani kuwa baidi. Ilikuwa kasida ile ikageuzwa tarabu. Mimi watu husema sana, huyu shekhe mbona ana tarabu? Si tarabu, mimi na kasida. Sasa hizi kasida zimechukuliwa tu na tarabu, zikaporwa, zikatiwa vinanda na nini, tena zikageuka tarabu, lakini zilianzia na kasida. Nyoyo zinaonana, roho zasemezana, sishani kuwa baidi. Siku ya sikukuu hiyo Radio Zanzibar wanaiweka, nyoyo zinaonana, roho zasemezana. Kumbe roho zinaweza zikazungumza ati. Hata washairi wanajua hivyo. Si shani kuwa baidi, wala si hoja sana kuwa mko mbali. Roho zinaweza kusemeshana na nyie mko mbali. Na hiyo ni telepathy, fani kubwa sana kwenye dini ya Kibuda. Hiyo inatengenezwa hasa, Buda anakaa hapa na Buda mwingine yuko Tibeti na anapinda magoti wa hapa na wa Tibeti kwa saa maalum, na wanasemeshana kiroho na kuwasiliana. Imetokea kwa Saidna Umar na kikosi. Saidna Umar alikuwa kwenye membara anahutubia, na kuna kikosi kakituma kinapigana vita. Mungu akampa karama, akakiona kinafanya makosa, kinapigwa, akasema ya sari aljabal aljabal aljabal, ya sari aljabal aljabal. Watu wanamwona mwendazimu hapa Madina, anazungumza na kikosi kwa kwenye membara na kikosi kwa mipakani huko. Kiliporudi kikosi kile kimeshinda, wakawahi watu kuwauliza, mlisikia maneno au sauti huko? Wakasema tumesikia kauli ya Saidna Umar anasema tukimbilie jabalini, sote tukakimbilia jabalini ndio tumepona. Mipakani huko, naye anasema nayo hapa. Lakini leo sisi kwa sababu ucha Mungu wetu umepungua, mambo haya hatuna. Hayapo haya, yamepungua kwa kiasi kikubwa. Hilo moja tu nimelisema. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Mwanadamu bado nafsi yake hajaijua ina nguvu gani imewekewa na Mwenyezi Mungu, na hajaweza kuitumia bado nguvu yake. Wa fi anfusihim, nafsi yao, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka ibainike kwao kwamba huu ni ukweli. Dini hii ya Kiislamu ni dini ya ukweli. Hili la pili naligusia tu,